Siku ya maadhimisho ya wiki ya sheria nchini, imeelezwa kuwa uchakavu wa jengo la mahakama wilaya Hanang' unaondoa ufanisi wa kazi kwa watumishi wa idara hiyo, ambapo sasa wanaomba kujengewa jengo lenye hadhi inayofanana na kazi zao.
Mahakama hii inahitaji hela kwa ajili ya kujengwa mahakama nzuri inayopendeza. Yaani mahakama ya wilaya ni mbaya, hata ya Basutu nzuri. Yaani utafikiria inatupotezea sifa fulani. Mimi nilikuwa naomba hebu tulifanyie kazi kwa pamoja ili tuweze kupata fedha kwa ajili ya mahakama ya wilaya.
Mfano kuna sehemu anakaa PS, anakaa mhudumu, anakaa karani, anakaa na mafaili hapo nyuma yake, yani ni mchanganyiko wa kila aina. Kwa hiyo unakuta kuna upotevu saa nyingine wa faili tunalitafuta, hakuna pa kuweka.
Madai haya ya uchakavu wa jengo hili la mahakama ya wilaya Hanang' yakamuibua hakimu wa mahakama hiyo kueleza mikakati iliyopo.
Lakini tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi mchakato umeanza na mkandarasi yuko site tayari, alishaanza kuchimba msingi, na taarifa tulizonazo ni kwamba anatakiwa mwezi wa 8 mwaka huu akabidhi jengo. Kwa hiyo ndio mategemeo tulionayo, unless kama itatokea changamoto. Lakini tunashukuru sana uongozi wa mahakama, viongozi wetu na serikali kwa ujumla kwa namna ambavyo wameona kwamba ni vema na busara kutujengea jengo jipya.
Nao baadhi ya wadau wa sheria wilaya hii ya Hanang' wameeleza kuhusu ukiukwaji wa sheria, huku mwendesha mashtaka wa serikali katika mahakama ya wilaya hiyo akisisitiza.
Watoto 4 kati ya 10 wanakuwa wameshafanyiwa ukatili kabla ya kufikia umri wa miaka 14. Lakini wakati huo huo kuna asilimia 57 ya ukeketaji. Na kuna utafiti ulifanyika mwaka 2017 pia kwenye hospitali ya wilaya Hanang', ni zaidi ya asilimia 92 ya wanawake walienda kujifungua kwenye hospitali hiyo kwa muda wa miezi mitatu kuanzia mwezi wa 7 hadi wa 9 kwa mwaka 2017 walikuwa wamefanyiwa ukeketaji. Kwa hiyo ukiangalia hapo, hali ni kubwa, ni tete sana.
Jamii nayo inaweza kuwa inachangia kwa kiasi fulani, kwa sababu unakuta jamii inapotokea na jambo kama lile, wale wanaoathiri wenzao wanajitahidi sana kufanya suluhu kwa njia ya kijamii huko nyumbani.
Jitihada na mikakati iliyoanzishwa ambapo mahakama leo inazipatia uzito wa kutosha katika maboresho ya mfumo wa haki jinai nchini ziko katika mwelekeo sahihi, kwani yapo mataifa mengine yamekumbwa na changamoto katika mifumo yake ya haki jinai na kubaini umuhimu wa kushirikisha wadau. Kwa mfano nchini India.
Moja ya vitu vilivyotajwa kuwepo kama changamoto ni uchakavu wa mahakama. Nikiripotia EATV kutoka hapa Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.